Okwi. Na mpendwa mtazamaji, nikukaribisha katika saa mwafaka kutembelea viwanja vya michezo na burudani kwa nami bwana spoti wako Juma Kasim, tukianza kuangalia viwanja hapa nyumbani. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA iliyokutana Disemba 15 mwaka jana imeagiza klabu ya Etoile du Sahel ya Tunisia kuilipa Simba fedha za uhamisho wa mchezaji Emanuel Okwi ndani ya siku 60 kuanzia Januari 7 mwaka 2016. Kamati ya nidhamu ya FIFA imefikia uamuzi huo baada ya Etoile du Sahel kupuuza kuilipa Simba kiasi cha dola za Kimarekani 300,000 za uhamisho wa mchezaji huo uliofanyika mwaka 2014. Ahmed Yali na fafanuzi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Katika barua hiyo, kamati ya nidhamu ya FIFA imesema baada ya siku 60 kumalizika bila malipo hayo kufanyika, wataagiza Etoile du Sahel kukatwa pointi 6 katika michezo yake ya ligi kuu ya Tunisia. Endapo klabu ya Etoile itashindwa kulipa deni hilo hata baada ya kukatwa pointi 6, kamati ya nidhamu ya FIFA itaishusha daraja klabu hiyo kutoka ligi kuu mpaka ligi daraja la kwanza. Chama cha soka nchini Tunisia FTF kimetakiwa kutekeleza maagizo hayo ya FIFA, na endapo kitashindwa kufanya hivyo, basi kitafungiwa kujishughulisha na shughuli zote za mpira zinazosimamiwa na FIFA. Aidha, kamati ya nidhamu ya FIFA pia imeiagiza klabu ya Etoile du Sahel kulipa faini ya dola za Kimarekani 20,000 ndani ya siku 60 baada ya kupokea uamuzi huo wa kamati. Shirikisho la soka nchini TFF limepewa jukumu la kuhakikisha Simba inalipwa deni ndani ya muda uliopangwa, na endapo klabu ya Etoile itashindwa kufanya hivyo, basi TFF iarifu FIFA juu ya suala hilo. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.